Ni wakati mzuri na ni kipindi kizuri kinachoitwa Shuhuda. Kipindi hiki kinakujia kwa njia ya sauti na tunachukua shuhuda za kweli na maisha halisi ya mtu husika aliyokutana nayo. Kipindi hiki kinakujia kwa lengo moja la kujifunza na kuelimisha na wala si vinginevyo. Basi, na siku hii ya leo tuna shuhuda ya dada Victoria Edward. Victoria Edward aliolewa na jini pasipo kujua, lakini shuhuda hii ni nzuri na itakufunza na itakuelimisha. Basi, anza kabisa na subscribe yako ili uendelee kupokea taarifa ya shuhuda zingine zinazokujia. Mimi naitwa Victoria Edward. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, sehemu moja panaitwa Tarime. Kwa sasa niko Dar es Salaam. Hii ni historia ya maisha yangu niliyokuwa ninaishi hapo kipindi cha nyuma. Siku moja nikiwa kidato cha 4, nilirudi nyumbani na nikawa niko naendelea na shughuli za pale nyumbani. Basi nilikasikia simu inaita, nikakimbia ndani ili niende nikaipokee, maana nilikuwa natumia simu ya nyumbani kwetu. Tulikuwa na simu tunayotumia kama watoto. Na nilipopokea nikasikia sauti ya mwanamume, na mimi nikamuuliza, wewe ni nani na unaitwa nani? Naye akanijibu, mimi naitwa John. Nikamwambia, unamtafuta nani? Akasema, nafikiri nimekosea namba. Nikajibu sawa. Nikiwa naendelea na mambo yangu na ratiba zangu nilizokuwa nafanya, baada ya dakika fulani akapiga tena. Nikapokea. Akasema, rafiki, wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Victoria. Akasema, unaishi wapi? Na mimi nikasema naishi Tarime. Nikamuuliza, hivi na wewe ulisema unaitwa nani? Akasema mimi naitwa John. Akaniambia tena mimi naitwa John Mushaini. Nikamwambia unaishi wapi? Akasema naishi Arusha, eneo moja linaitwa Rombo. Akaniambia nimekupenda mdogo wangu, mimi nataka uwe mdogo wangu, niwe kama ndugu yako. Ndipo akaniuliza, wewe una miaka mingapi? Na mimi nikamwambia nina miaka 16. Naye akaniambia mimi na miaka 27. Basi tuliongea maongezi mazuri, naye akaniambia yuko anasoma na anachukua kozi ya udaktari. Na yeye akasema yupo nyumbani kwa muda huo, amerudi kwa dharura tu. Na mimi nikamwambia sawa. Basi ilikuwa haiishi siku 5, ni lazima apige simu na kuniambia ukihitaji vocha uniambie nikupe mdogo wangu. Na mimi nikiwa sina vocha natuma ujumbe namwambia sina vocha kaka. Na yeye ananunua vocha na kunitumia vocha za shilingi 10,000. Basi tulikuwa na mazungumzo ya amani tu, na kama miezi 4 kupita, siku moja nikaota ndoto kuna mchumba anataka kunioa Na akasema huyu nilishamvalisha pete ya uchumba, lakini mchumba wangu mimi alikuwa haonekani sura. Na baada ya miezi kadhaa, yule kaka akaniambia, unaonaje mimi nikiwa mume wako? Na mimi kwa vile nilijikuta nikiwa nampenda na nilikuwa na maono ya kuolewa na dokta, basi nilichosema tu, mimi bado nasoma, sasa itakuwaje? Naye akaniambia haina shida, mimi nitakusubiria mpaka utakapomaliza shule. Basi tuliendelea kuwasiliana na kwa muda mwingi kwenye simu tukiwa tunazungumza habari za shule, na wakati mwingine nikiwa sina vocha namjulisha, na yeye ananitumia vocha za shilingi 10,000. Na mimi sikuwa na mashaka kabisa wala wasiwasi wowote. Na nilipokuwa nikihitaji pesa nikimjulisha ananitumia. Na wakati huo nikiwa mimi simjui wala yeye hanijui. Na mimi wakati mwingine nilimuuliza, nitakuona lini nikufahamu? Naye akaniambia utaniona tu. Na siku hiyo alinijibu akaniambia niko Mwanza, niko ninasoma, lakini usijali tutaonana tu. Tuliendelea kuwasiliana ndani ya miaka miwili wala hatukuonana. Na siku moja akaniuliza akaniambia, wazazi wako wako wapi? Na mimi nikamwambia wapo, lakini wamekwenda shambani. Akaniambia, je, siku wakiniona watafurahi? Wakiona nimekuja kulipa mahali kwenu watafurahia? Na mimi nikamwambia ndio, watafurahi. Ndipo akaniambia kesho ninakuja huko Tarime, nilitamani tuonane. Na mimi nilifurahi, nikatamani sana kuonana naye. Wakati huo mimi nimemaliza kidato cha 4. Na kweli kesho akapiga simu akaniambia kwamba mimi sitoweza kufika, nimekwama, ila naomba nikutumie pesa ya nauli wewe uje huku Mwanza. Na mimi nikasema sawa. Na mimi nilipotumiwa nauli niliondoka nyumbani bila kuaga, nikawadanganya naenda nyumbani kwa dada kumsalimia kisha nitarudi. Na dada yangu nilimwambia kweli kwenye simu, dada, ninakuja kwako huko Mwanza. Na yeye hakusita, aliniambia sawa mdogo wangu, karibu sana. Kumbe mimi sikuwa na ratiba ya kwenda kwa dada. Na nilipofika Mwanza akaniambia basi njoo hapa nilipo, akanielekeza na jinsi alivyokuwa amevaa. Nikafika hapo alipo na tukaelekea kula chakula. Na baada ya muda mfupi akaniambia sasa tunaondoka wote Arusha. Kweli tulisafiri tukafika Arusha. Na huko nyumbani walinipigia simu wakaniambia, wewe umeenda wapi, mbona tunakutafuta hatukupati, mara kadhaa kwenye simu yako wala haupatikani. Ndipo mimi nilimwambia dada yangu, wakikupigia wazazi waambie kwamba nipo kwako. Na dada yangu akafanya hivyo. Ilinilazimu nimwambie dada yangu hivyo kwa sababu yule kaka alinipatia pesa akasema mwambeleze dada yako hivyo kwa sababu tutakwenda na wala hatutachelewa kurudi. Tukiwa tupo Arusha, akanipeleka kwenye hoteli moja hivi, akaniambia nimngoje.
Alinisisitiza akaniambia nimngoje, sio muda mrefu atakuwa amerudi. Nilimngoja mpaka giza likaanza. Na baada ya muda akarudi, akaniambia kwamba tutakuwepo pale kwenye hoteli ile mpaka tutakavyohamia kwetu. Tuliishi pale, na alikuwa akitoka na kurudi usiku majira ya saa 6. Na alisema ukila chakula nitakuja kulipa, na alifanya hivyo. Fahamu yangu ilijua ya kwamba ni mwanadamu na labda ana mpango tu, maana aliniambia kwamba atakwenda kutoa mahari nyumbani kwetu. Tulikaa pale siku nyingi kidogo, takribani miezi 3. Na mimi nilipopigiwa simu na ndugu zangu wala sikupokea, wala sikuwa na shauku ya kuongea nao. Na kila nilipomwambia tuondoke basi mahali hapa, anasema tutaondoka tu, usihofu. Tukiondoka nitakwenda kulipa mahari kwenu na tutaendelea na maisha. Basi niliendelea kumngoja nikitumaini anatafuta pesa. Lakini cha kushangaza, alikuwa na pesa nyingi tu akirudi nazo. Kwa muda huo zingetosha kulipa mahari. Ila kila nilipokuwa nikimweleza tutaondoka lini hapa, anasema tutakwenda tu. Na siku moja aliniambia, nina jambo nataka nikueleze. Nikamwambia jambo gani hilo? Akaniambia ngoja nikueleze. Nilimngoja sana anieleze, lakini majira ya saa 6 usiku aliniambia nataka nikueleze. Upo tayari? Nikasema niko tayari. Basi alinishika mkono wangu akaniambia, Victoria, tuondoke huku, twende huko kwenye makazi yangu. Natumaini utafurahi sana. Natumaini utapapenda. Na mimi nikastaajabu, nikamwambia ndio tunaondoka kwetu? Akasema ndio tunaondoka kwetu. Nikamwambia sawa. Mara nikaona anabadilika sasa kwenye hali niliyokuwa nikimfahamu. Nikamuona sura inaanza kubadilika, inaanza kuchange, ni kama inakuwa ya mtu mzima. Nikasema ni kitu gani hiki? Basi nikamuuliza, kwani tunaondoka wapi? Akaniambia kwetu ni baharini, mimi ndipo makazi yangu, na nimekupenda tu kwa sababu ni binti mzuri na nimetamani tuwe wote tukaishi huko, na wewe una bahati, ndio maana nilikupigia na nikakutafuta. Ninakupenda Victoria. Nilimjibu sawa, huku nikitafuta ni wapi nitoke. Basi nikaanza kuomba kimoyoni mwangu, Mungu nisaidie, mimi leo ninatokaje hapa? Nikiwa sijui kwao, nikiwa simjui mtu yoyote, na nyumbani kwetu wala sina mawasiliano nao. Nikasema nauli sina ya kurudi nyumbani kwetu, itakuwaje? Basi yeye akaniambia sasa tuondoke, leta na mkono wako mwingine huo. Mimi nikakataa.
Nikasema ngoja niende kwanza toilet. Aliponiruhusu nitoke nje niende toilet, nilikimbia mbio za hatari. Nikafika mahali nikawakuta watu, nikawauliza naomba msaada wa kanisa la walokole, wale watu wanaombaga sana. Basi wakanielekeza. Nilikimbia mbio, niliingia ndani ya kanisa nikiwa mbio, na nikawakuta watu wako kwenye maombi.